بني استمع للكلام العطر، وأنصت لسحر البيان النظر، وصايا تزيدك بين الورى سموا فتمسي بها تفتخر، ونورا يضيء دروب الفتى ويصرفه عن مهاوي الضرر. بني اتق الله لا تجتري عليه فتحيا رهين الخطر.
بني استمع للكلام العطر، وأنصت لسحر البيان النظر، وصايا تزيدك بين الورى سموا فتمسي بها تفتخر.
بني استمع للكلام العطر، وأنصت لسحر البيان النظر، وصايا تزيدك بين الورى سموا فتمسي بها تفتخر، ونورا يضيء دروب الفتى ويصرفه عن مهاوي الضرر. بني اتق الله لا تجتري عليه فتحيا رهين الخطر.
بني استمع للكلام العطر.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين أعد للظالمين نارا، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصائمين والقائمين وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا رسول الله، فإن خير الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameuandaa moto wa Jahannama kwa wewe dhalimu uliyefanya jeuri na kiburi. Ninakubali kwa moyo na tamka kwa ulimi, hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah tabaraka wa taala, ufalme ni wake milele. Nakubali kwa moyo na tamka kwa ulimi, Muhammad ni mtume wa Mungu. Rehma na amani ziendelee kumiminika alipolala mbora wa umma Mtume Muhammadu na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na waumini wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Allah tusamehe madhambi yetu. Allah warehemu wenzetu wazuri waliotangulia kuketi makaburini. Ndugu yangu, uwe nami katika ujumbe mzito sana kutoka ikulu ya Allah tabaraka wa taala ambao unatulenga. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha jaat at-tamatu al-kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizat al-jahimu liman yara fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Hii ndiyo barua yangu, naanzia khutba yangu ya leo kuipeperusha kwa kila mwenye masikio duniani. Anatangaza ujumbe wake Muumba, anasema tukae tena, tuishi tena, tusukume siku za uhai na tufanye tunayoyataka. Ndugu yangu, yang'ang'anie, lakini patapokuja balaa kubwa ambalo liko mbele, na ni kweli liko mbele, balaa hilo litapokusogelea, ndiyo siku binadamu utakumbuka ulifanya nini, ulitanguliza nini kwa Mola wako, na wewe uko unakumbuka ulifanya nini. Jahannama iko inachochelewa juu yako wewe. Allah na hukumu anasema, we ambaye uliyefanya jeuri duniani umeambiwa hukuambilika. Allah kaileta Ramadhani haikukuachia athari, ukaipenda dunia na ukaona ni wewe tu katika ardhi. Hakika moto wa jahannama ndiyo maskani yako. Anatangaza Allah, anasema, ama wewe uliyebahatika ukasimamia sheria za Mola wako na ukaitawala nafsi yako, basi pepo inakusubiri, ndiyo maisha yako. Waja wa Allah, tupo hapa lakini kuna pale tunaelekea.
Tupo hapa, kuna kule ambapo tunakwenda na hakuna utakayekataa kati yetu. Ni kila unapolala umri unakwenda, kila unapopumua pumzi inakuisha, kila unapokapua idadi inamalizika, kila unapotembea kilomita zinakuisha. Ni jana, ni leo, ni juzi uliitwa kijana, lakini we si kijana. Ni hapo leo unaitwa baba na kesho utaitwa mzee. Yule ambaye ulimwita ni mwanangu, ni mtoto wangu, barabarani unamvusha barabara, unamwita kaka njoo, na kesho utamwita baba. Jina lile litakuwa limebadilika, umri ule utakuwa umeharibika, wewe utakuwa sio wewe te. Mwanao yule ambaye ulimwita kwa jina, sasa utabadili, unamwita baba, na yeye ndo alikuita baba wewe. Ni kuwa tunakwenda, kuna sehemu tunaelekea, na sehemu hizo ndiyo ujumbe wa Mungu. Anasema ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim, enyi watu endeleeni hivyo hivyo mlivyokuwa mwezi wa Ramadhani, hakika tokeo ambalo liko mbele, tokeo la ardhi kutikisika ni kitu kizito, na wewe umekwisha yashuhudia, umeyaona. Ardhi zimetikisika sehemu nyingi, umeona namna Mwenyezi Mungu kaonesha ukubwa wake. Maji yamewaharibia watu, mabahari yalitomboka, uliona namna Mungu alionesha ukubwa wake. Haitoshi, moto Mwenyezi Mungu aliutoa kupitia volkano ukaunguza ardhi yake. Umeona namna gani Mungu anaonesha ukubwa wake. Upepo ulikuja ukaangusha vizingi vizito vizito, uliona namna Mwenyezi Mungu alionesha ukubwa wake. Ndugu zangu Waislamu, ndiyo anatangaza Allah, enyi watu muogopeni Mola wenu na mueshi hivyo hivyo. Kuna nini Allah? Hakika mtigisiko wa ardhi ni kitu kizito. Yauma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Kuna tokeo liko mbele Waislamu, mtu utashindwa kunyonyesha, ziwa litakuwa chungu kwa mtoto, mimba itaporomoka, watu mtaonekana mmelewa, hamkunywa pombe, itakuwa ni hasira ya Allah. Ndipo ambapo tunaelekea kwa muda mdogo sana Waislamu, ziko shida zinatusubiri. Ndugu yangu, tizama uso wako, utizame hali yako ulivyokuwa miaka imekwisha, sivyo ulivyo leo. Umebadilika uso, umebadilika hali, na wengine ndevu zimekuwa weupe, nywele zimekuwa rangi mbili, na wewe umekuwa na vitoto, mwili umekuwa nusu. Kuna matokeo ya huzuni ambayo yanatusubiria mbele, na hayo ndiyo ambapo ruwaida ruwaida, taratibu tunaelekea kwenye huzuni, tunaelekea kwenye tabu, tunaelekea kwenye magonjwa ya kuvunda. Unaumwa nini? Fua limekwisha jenga mwilini. Hii ni siku yako nzito, umetoka kuonana na daktari, anakwambia unaumwa fua. Wallahi nje unasimama, salamu za watu ni nzito kuitika. Sasa kisukari kimeuivisha mwili, sasa presha ndiyo ambayo itachana mshipa wako wakati wowote. Ndugu yangu, una kansa mwilini, kuna kansa mwilini mama, kuna kansa kwenye kizazi. Hali hii ni siku nzito, haya ni mazito ambayo tunayasogelea. Anayatamka Mwenyezi Mungu katika Qurani, anasema waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi, namna umri wako unakwenda ndivyo nitakuletea magonjwa, nitakuletea matatizo, nitakuletea upungufu, nitakuletea shida, nitakuletea dhiki, nitakuletea tabu, nitakuletea mchoko. Wallahi utaguna kuondoka, sina kitu, kwa nini niondoke? Ndugu yangu, haya ameyathibitisha Allah. Waman nuammiruhu nunakisuhu fil khalqi, kila umri wako unakwenda, miaka inakwenda, tayari ubovu unaendelea kuingia. Ulikuwa mlaji mzuri, vitakataa. Ulikuwa unaona miwani itatafutwa, ulikuwa unatembea mwingine utatafuta mti wa ziada, ulikuwa unasimama kwa haraka utamwita Mungu ya Allah, ya Allah, ili usimame, na hata kuikaa utamwita Mungu ya Allah. Nyumba yako itajaa dawa, utafikiri Ni duka la dawa. Waja wa Allah, hapa Mungu anatutaka, ni shida zinatusubiri katika safari zetu zilizokuwa nzito, na hizo shida ndizo tofauti za kiyama ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha. La muhimu ni takwa Allah. Nini la kuomba kila wakati? Tumuombe Mwenyezi Mungu ni tuwe wapenzi wake, awe mpenzi wetu Allah Tabaraka wa Taala. Msikilize huyu sahaba wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, anasema kuntu abitu ma'a rasulillah, nimelala na Mtume katika msafara wetu. Kulala na Mtume maana yake ninaulinda ulinzi wake Mtume. Fa ataitu biwudhu, akaniomba itudiriki alfajiri nilete maji ya udhu, nikaleta. Nilipoleta atekeleze udhu, amemaliza Mtume kutawadha, aliniambia neno salni, salni, niombe, niombe, nikuombe nini? Anazungumza sahaba, nilimwambia Mtume, faqultu as'aluka murafaqataka fil janna, Allah sitaki dunia na kuomba niwe na wewe peponi. Mtume alimuuliza hakuna kingine? Akasema hapana, nijalie niwe na wewe, niombe niwe na wewe peponi. Waislamu ni uhai, ni uhai, ni uhai wa kukimbilia kumwomba Mungu tuitafute pepo. Ya dunia yamekwisha, ni shida zinatusubiri za maradhi, za umaskini, ndiyo mwisho huyo. Ulikuwa unajiwezea, si ajabu kukuona unakaa kwa nje ya mlango wa msikiti unawasubiri vijana kuwapiga shida, baba nisaidie cha leo. Si ajabu kukuona barabarani unakwenda unaomba. Si ajabu kuona kuna mti kashika mti, ndiyo anakusaidia mtu kukubeba kwenye mti, huoni tena. Si ajabu ukavunda ndani wewe na nyama wakaanza kula ambao ni panya mwili wako. Si ajabu ndugu yangu, tayari mwili umepinda, konda zinatoka, nini wanasema ni stroke. Ukakaa ni kiraa, wamechoka kulipa, sasa wanapeleka Prince Regent, sasa wanarudisha nyumbani. Uhai umesimama. Haya yanatusubiri waja wa Allah, haya ndiyo tumepewa siha. Vijana tumtumikie Mungu, tuache maasi na madhambi, lengo lake Allah likamilike. Na si ajabu kuacha hayo, unasubiriwa na mengine, labda ukapigwa na wanao, labda ukapigwa na wanao, ukaenda kuombewa sehemu ya kuhifadhika. Ni matokeo ya dunia. Na si hayo, ziko shida zingine ambazo zinakusubiri, shiddatul mauti wa ma fiha. Kufa nako kuna kungoja, kuko kunazunguka, kuna kutafuta, kuna shida zake za kuondoka duniani. Shiddatul ghuslu wal kafanu wal hamlu, baada ya roho kutoka, roho imetoka, kuna shida nyingine. Uoshwe vipi kwenye uchaka? Uwekwe uoshwe na nani? Kwa mfumo gani? Yote haya ni matokeo yanakusubiri. Sanda italetwa na nani? Hizi ni shida. Shidatu dukhulul qabri, vipi utazikwa na wapi utazikwa? Au umeliwa na wanyama, au bahari imekumeza, au moto umekula mwili wako. Hizi ni shida. Shiddati sualul malakaini, umebahatika kuzikwa ndani ya kaburi, shida ya kuulizwa na malaika wawili, ale ambao wanakuuliza ndani ya kaburi, Munkaru wa Nakir. Umoja Waislamu ana sifa zake, umoja ana sifa zake na mwingine sifa zake. Huyu hasikii lakini anasema, na huyu anasema Waislamu lakini hasikii. Wanakusubiri. Hii ni shida, shiddatul qiyam min alquburi lilhashri, kuishi kaburini mamilioni ya miaka, milioni watangu Adamu mpaka leo, mamilioni ya miaka, babu wa babu wala jina lake haulijui, wamenyamaza kaburini, na juu udongo wao tumefyatua tafari, ndio zinajenga nyumba zetu. Shiddatul qiyam min alquburi lilhashri, kuondoka siku ya kiyama baada ya miaka na miaka Kufufuliwa ni shida Waislamu. Yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, itapulizwa sauti muondoke makundi kwa makundi kwa aibu zenu. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, uliyepuuza dini utasumbuka na utafufuliwa hauoni. Shiddatul hisabu wa wasfat ardul mahshar, kuhesabiwa siku ya Kiyama, ni wapi tutakwenda kutonda? Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, siku tutasimama kwenye mustari. La yatakallamuna, hakuna atakayesema, hakuna sauti illa hamsa, isipokuwa vishindo tu vya miguu ndo vinasema. Waislamu, shiddatu wazni al-a'mal, tuelekee kwenye mzani wa kupimwa matendo yetu. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Mzani wangu leo utakuwaje? Kama utakuwa nafuu nitakuwa nimenusurika. Wanaupima, la tasma'u illa hamsa, hakuna kujadili Waislamu wala sauti. Unatazama mzani, wewe pita huku, wewe pita huku, wewe utakayebahatika uliwekeza, ndiyo juhudi hapa katika ardhi ya Allah. Hiyo ni shida, shiddatu lahdhati islami alkitab, kupokea kitabu, kupokea kitabu Waislamu. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumu iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya. Kitabu mkono wa kulia, Allah, nilifikiria kuwa nitakuwa katika watu wazuri, alhamdulillah. Kitabu mkono wa kusoto, kwa nini nikipewe mali? Hadha alkitabu la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waislamu, hichi kitabu cha kusoto hichi, Mungu umekinipia nini kitabu hichi? Kwa nini nikisome? Kwa nini? Mbona hakikuacha na aka nilitania tu, aka kalikuwa kadogo, Allah, aka akakuwa kitu. Allah anasema wawajadu ma amilu hadira, wallahi vyote utavikuta. Wala yadhlimu rabbuka ahad, Mungu hachukui dhulma. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ni mchanga ulifanya mzuri utaona, ni mchanga mbaya utaona. Hizi ni shida zinatusubiri. Shiddatul jawazi ala sirati, kuvuka uzi ambapo shimo liko chini ni jahannama. Waislamu tuvuke, tuelekee wewe sehemu ya pili. Uzi umekaa juu ya jahannama, utauvuka vipi? Hapa ni pazito, ibadallah. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu analeta huruma yake, huruma yake kwa kuwa ni sifa yake Arrahman, ana huruma kubwa. Kaileta Ramadhani ni huruma yake, kwa kuwa yale yameandaa yana ukali mzito sana. Kuvuka hapa juu ya shimo la jahannama hakuna kilalo, kuna uzi wa Islamu ambapo unahitajika wewe utembee. Kitachokusaidia ni matendo yako, wewe utambae, wewe uende na tumbo, wewe uporomoke ndani ya moto wa jahannam. Shiddatu nnaru wama fiha min alahwali la ya'lamuha illa Allah. Kuna shida ya moto wa jahannama, miili yetu haiwezi kuvumilia jahannama. Ndugu yangu, acha jeuri, acha kibri, acha ukaidi, acha ujinga wewe. Tunasubiriwa na mazito. Joto la dunia lenyewe ni tatizo kwetu. Hii Waislamu, kibiriti kwenye kidole chako, sufuria kuiondoa kwenye mafiga. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Annaru jahannama ashaddu harra, annaru jahannama ashaddu harra. Anasema Allah, moto wa jahannama ni ukali wa kupindukia. Takadu tamayazu min alghaidhi, Huwa unanguruma, unatamani kupasuka kwa hasira. Hiyo ni jahannama. Wewe ni nini Abdallah? Huruma yake Mwenyezi Mungu kuileta hii hali. Huzuni ni nyingi, tabu ni nyingi. Kaitoa barua nzito Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah, bismillahir rahmanir rahim, la uqsimu biyaumil qiyama, ninaapa mimi Mwenyezi Mungu juu ya siku hiyo. Wala uqsimu bin nafsi lawama, ninaapa mimi Mwenyezi Mungu juu ya nafsi utakavyojilaumu. Ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama, wewe unadhani kuwa sintokufufua? Wewe unadhani kuwa sintokufufua? Bala qadirina ala an nusawiya banana, Allah anasema niko tayari kukurudisha ulivyokuwa. Kama unachukua mbegu unaweka ardhini na kupa mambegu, unachukua koko la avoka unaweka ardhini, ninakupa mti wa maavoka. Bala qadirina ala an nusawiya banana, ninaweza nitakurudisha. Bali yuridu linsanu liyafjura amama, wewe unaamu tu uendelee kufanya madhambi. Yasalu ayana yaumul qiyama, mpaka unauliza nitakufa lini. Fa idha barika albasar, iko siku macho yako yatapigwa na radi. Wa khasafa alqamar, na iko siku mwezi utavumbwa. Wa jumia shamsu walqamar, iko siku jua na mwezi vitakamatishwa. Yaqulu linsanu yauma idhin aina almafaru, ukiyaona hayo umauti unakutafuta, utatamani wapi nikimbilie? Kwenye kitanda cha umauti wapi niende? Kalla la wazar, hakuna pa kukimbilia. Ila rabbika yauma idhin almustaqar, ni kwa Mola wako tu ndio ambapo unaelekea, hakuna kwingine. Leo ni umauti, leo ni kuondoka duniani, leo ni kuiaga dunia, hakuna pa kukimbilia. Unaitwa yunabau linsanu yauma idhin bima qaddama wa akhara, utaoneshwa yenye ulitanguliza na yenye ulipuuzia duniani. Bali linsanu ala nafsihi basira, akili yako itashuhudia, haya ni kweli nilifanya na haya nilipuuza. Walau alqa maadhira, hata kama utaleta hoja. La tuharrik bihi lisanaka litajala bihi. Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, acha kuchoka, acha kuchoka juu ya huyu umma. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, barua yangu ni Qur'ani kwa huyu umma mliodiriki sauti yangu siku ya leo. Qur'ani ndiyo mwelekeo kwenu nyote. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, mkiisoma ndo muifate. Thumma inna alaina bayana, mambo yote Mungu amewasaidizeni Ramadhani na msaada wake. Bal tuhibbuna alajila, lakini mmemkataa, mnaelekea kurudi kwenye maasi. Ngoja Ramadhani inaondoka sasa, mnarudi kwa yale mliokuwemo, ndio mnarudi, mnarudi, rudieni salama. Watadharuna al-akhira, mumeikataa akhera kabisa. Wujuhu yauma idhin nadhira, wako watu ambao mtaendelea na Mola wenu, mtapata kung'aa siku ya Kiyama, mtaondoka duniani salama. Ila rabbiha nadhira, mtamuona Mola wenu, mtamuona Mola wenu, mtamuona. Allahu akbar! Siku ya Kiyama neema zote tayari. Allah anawauliza hal min mazid, niwaongezeni, niwaongezeni tena. Allahu akbar! Allah, tumetosheka. Na ila rabbiha nadhira, pazia itafunguka mumuone Mola wenu. Wa wujuhu yauma idhin basira, na nyie wengine mnaorudia baada ya Ramadhani kwenye maasi, sura zenu zitapigwa radi. Tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Allahu akbar! Utafikiria kuwa hazikunusurika, utafikiria zimelaaniwa na Allah. Allah anatoa ujumbe mkali, kalla idha balaghati taraqi. Waambie leo katika nyumba hii ya Mungu, na mimi nasema, Mungu anasema sivyo hivyo. Itapotoka roho fasi yake ielekee kwenye mishipa yako ya shingo.
Allah anazungumza, anasema idha balaghati taraqi, iko siku nafsi yako itatoka hapa ije kuifinya mishipa ya shingo. Waqila man raqa, ndugu zako nyumbani wanawaisha hospitali, wanauliza waganga wako wapi? Jameni, amekumbwa ameanguka, mko wapi? Wadhanna annahu alfiraqa, watavaa madaktari, wataingia kujaribu. Wallahi utakiri kuwa leo nakufa, leo ndo siku yangu ya mwisho. Gari linapinda, ndege linaanza kuwaka moto, treni limetupa njia, maradhi kwenye kitanda. Wadhanna annahu alfiraqa, we mwenyewe utahakikisha leo naiaga dunia, leo naondoka. Waltafati saqu bisaqi, mguu utagusana na mguu mwingine kwa kujaribu kupambana na umauti. Ila rabbika yauma idhini almasaq, Allah anasema ni kwake ndo kwenye unaelekea. Fala saddaqa wala salla, haukuwa unakubali kama utaondoka na haukuelekea kumsujudia Mola wako. Walakin kadhaba watawalla, kila Ramadhani iliondoka unarudi kuya kwako. Kila Ramadhani iliondoka ulijifanya bepari wa dunia, ulikataa kumuitika Mola wako. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, ukarudi kwenye madhambi yako na jeuri. Leo roho inatoka labda kwenye kabare, labda barabarani, labda kwa hawara mmefunga mlango wa zina, labda kwa mshirikina, labda aula laka fa aula. Mungu anatoka ameileta Ramadhani, imekupa ucha Mungu. Anasema Allah, aula laka fa aula. Tunamaliza na wewe hii Ijumaa ya leo, tunamaliza, utajijua. Ndiyo neno la Allah, aula laka fa aula. Kazi yako, ole wako, nenda nenda, acha ende, nenda nenda, ahombi kitu Mola wako wala ana hasara. Thumma aula laka fa aula. Allah anasema tena nenda tena, acha kupoteza wakati. Kwaherini Waislamu, Ijumaa ijayo itakuwa Ijumaa. Kwaherini, kwaherini. Allah anakuwageni kwaherini. Kazi yake aliyoifanya ni kubwa. Kakuiteni, kawalindeni, kawawekeni ikaluni, kawapeeni amri, mkang'aa, mkazifata. Shauri yenu, wa umli lahum inna kaidi matin. Waache, waache waende na wasubirie mimi Allah. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, wewe unadhani mimi Mola wako ni kuache ufanye unayoyataka wewe? Alam yakun nutfatan min maniyin yumna, wewe unasahau ulikuwa manii, kitu cha hovyo. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, kisha nikayageuza kuwa kinyama, nikakiunda, nikakutengeneza wewe ndani ya tumbo. Fajala minhu zawjaini dhakara wal untha, nikakutoa wa kike, nikakutoa wa kiume. Haya ndo unanifanyia mimi Mola wako, haya ndo unanifanyia, la ilaha illallah. Haya Waislamu, haya ndo unanifanyia mimi Mola wako, mimi Mola wako ndo unanifanyia haya, ndo unarudi kunionesha kwenye nilikutoa, unapajua mangapi na kufanyia, nimekuneemesha abedi, abedi. Hii ndiyo shukurani unanishukuru mimi Mola wako leo. Hii ndiyo shukurani unanishukuru. Sasa nimekufuga mwezi mzima wa Ramadhani, tayari unarudi maasi kweli. Alaisa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, wewe unadhani kama nitashindwa kukufufua? Wewe unadhani nitashindwa? Nitakuua, nitakuweka mkaburi. Thumma amatahu fa akbarahu, nitakuua tena nitakuzika mkaburi na kungoja. Thumma idha shaa anshara, kisha kuna siku nitaonana mimi na wewe jicho kwa jicho. Wewe pumbavu, kakitu kadogo sana, wewe dhalili wewe. Akimtuma mbu roho inatoka, kunguni anakusumbua usiku, hutaki kuswali, zina yako, pombe, friji inajaa haramu, maasi. Unafikiria Allah akuone? Abdi ma gharraka birabbika alkarim, Kitu gani kinafanya ufanye vita na Mola wako jicho kwa jicho? Mungu ni shahidi, Mungu ni shahidi. Astaghfirullah li wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin. Alhamdulillahi waliyu saimin, ashukuriwe Allah anawapenda mliofunga. Abdi, abdi kharajta min at-turabi wa udta ila turabi, kharajta min at-turabi bila dhanbin wa udta ila turabi wa kulluka dhunub. Mja wangu ulizaliwa hauna dhambi, lakini unazikwa umenuka dhambi. Allahu akbar, Allahu akbar. Unapelekwa kwenye huzuni. Acha, yameisha hayo uliyoyafanya. Badilika Abdallah, kwenye unakwenda pazito. Ya Isa tabib, waganga wamechoka kukutibu, hawatonusuru mauti wako. Bukauna alhabib, ndugu zako wanalia, hawatokuziwia tena kufa. Mabega ya wanaume yanakubeba, umauti na ulevi wake vimekuchukua. Koromeo nafsi imekwenda kulifinya, na umekubali kuwa leo unaondoka. Wanaume wanakupeleka toni la udongo, unafunikwa. Wapenzi mababe waliokupelekea kwenye maasi wanakuaga leo, wanamaliza na wewe. Neema zako umeachanishwa nazo, mali zako unaachanishwa nazo, familia yako inakatika, hauna tena wandugu, jina lako linafutika leo, wa kukutembelea hakuna tena, hakuna. Udongo ndiyo chakula yako. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ndugu yangu, ukirudi kwenye maasi zaidi ya nguruwe, wewe ni zaidi ya nguruwe. Anasema Allah, laqad dhara'na li jahannama kathiran min al-insi wal jinni lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am. Naendelea mimi Allah kuchochea jahannama, tena naichochea kwa ajili yako wewe. Akili unazo hazikuelewa, masikio unayo na roho havina kazi. We ni kama mnyama, na mnyama afadhali nguruwe inaelewa kwenye itakwenda. Wewe ni zaidi ya mnyama. Unaandaa kuacha swala, unaandaa kutembea kichwa wazi mama, unaandaa hawara yako na zina, unaandaa haramu za kuanzia yaumul Eid, unaandaa kifua cha kupambana na Mola wako. Ndugu yangu, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu dhalimun, usifikirie Allah hakuoni. Inna batsha rabbika la shadid, hasira yake ni kali sana waja wa Allah. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioshuhudia Ijumaa ya leo, Allah anasema ameileta Ramadhani, akawaita yeye peke yake, akawatoa makabare mwenyewe Allah, akawatoa muuzinifu mwenyewe, akawatoa kwenye ushirikina mwenyewe, akawatoa kwenye wizi na ujambazi mwenyewe, akawaziwia bangi na mihadarati mwenyewe Allah, akawatuliza. Mashehe walishindwa, mawali walishindwa, akaifanya kazi yake mwenyewe kwa nguvu zake. Anasema amekupeni zawadi, zawadi ni Ramadhani. Kwa nini Allah? La'allakum tattaquna, mbakie kuendelea kuwa wacha Mungu na Vizazi vyenu viwe wacha Mungu. Na hii Ramadhani ndiyo Ijumaa ya mwisho ambayo inaondoka, na hii Ramadhani ndiyo ya mwisho kwako wewe, ndiyo ya mwisho kwako wewe. Wewe hii Ramadhani ni ya mwisho kwako, wallahi hauipati nyingine Ramadhani wewe. Allah anakuita akhera, hasira yake ni kali. Wewe ndio Ramadhani yako ya mwisho, wewe hii Ramadhani yako ni ya mwisho. Aya aliyatamka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasumu siyaman muwaddaa, fungeni Ramadhani ya kuaga. Iwe Ramadhani mnaaga kwa kumwomba Allah misamaha, iwe Ramadhani mnaaga maasi. Sumu siyama muwaddaa, ichukueni muifunge, iwe swaumu Ramadhani ya kuaga dunia. Wameaga wenzenu, wamekwenda, hawako duniani, wamekwenda nusu, wamekwenda wenei, wamekwenda wana hamu ya dunia, wamekwenda bado wana mipango, wamekwenda bado wana vyao, wamekwenda wamekaa kaburini, hawako. Niseme aje unielewe? Allahu akbar. Nafsi irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nafsi, nafsi, kaa nayo, nitakumiliki nafsi yangu, nataka uelekee, sirudi kwa hayo. Allah, nitaomba dua, shaitani sikutaki, nataka mtu mwema, taifa linusurike, jamii ipumue, familia ione raha, dunia ishuhudie, huyu amekosoa na leo ni mtu mwema. Tutetee kizuri Ramadhani yaumul qiyama. Ndugu zangu, tunaiaga Ramadhani ni buriani. Kila mwaka tunaiambia Ramadhani buriani, Ramadhani buriani. Hii mimbari hii kila mwaka mimi natamka, lakini kuna mwaka sintokuwa kwa hii mimbari. Wewe kila mwaka tunashiriki, wallahi kuna mwaka utakuwa Ramadhani hauko katika safa zetu. Ulikwisha kwenda, ulikwisha kwenda. Utampa nini Mungu? Innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Penye unavikimbia umauti utadirikiwa, tujue utazikwa wapi. Namsalia Mtume. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mungu uwe shahidi, nimeufikishia umma wako, uwe shahidi yaumul qiyama. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma an khulafa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al-mubashirin bil janna wa nahnu ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya akramal akramin. Allah tusamee madhambi yetu, jaza imani katika nafsi zetu. Allah tujalie tukupende zaidi ya kila kitu. Allah tujalie tukutumikie mpaka mwisho wa uhai wetu. Warehemu wenzetu waliotangulia makaburini. Allah, inaondoka Ramadhani, tupokelee saumu zetu. Mola wetu, tukamilishie Ramadhani kwa msamaha wako. Allah tuzawadie tena uhai wa kuidiriki Ramadhani nyingine, tukiwa hai na afya tuifunge ya Rabbal Alamina. Allah tuzawadie kuidiriki Ramadhani nyingine ya Rabbal Alamina. Allah tuzawadie kuidiriki Ramadhani nyingine ya Arhamar Rahimina. Allah tupe pepo, tupe pepo, tuweke mbali na maasi usiku na mchana ya Rabbi. Allah tuweke mbali na ibilisi aliyelaaniwa. Tujalie tuwe waja wako wema mpaka mwisho wa uhai wetu. Ipokee dua yetu ya Rabbi, amin. Allahumma amin, Allahumma amin. Wa aqim
بني استمع للكلام العطر وأنصت لسحر البيان النضر، وصايا تزيدك بين الورى سموا فتمسي بها تفتخر، ونورا يضيء دروب الفتى ويصرفه عن مهاوي الضرر. بني اتق الله لا تجتري عليه فتحيا رهين الخطر.
بني استمع للكلام العطر وأنصت لسحر البيان النضر، وصايا تزيدك بين الورى سموا فتمسي بها تفتخر.
بني استمع للكلام العطر، وأنصت لسحر البيان النضر، وصايا تزيدك بين الورى سموا فتمسي بها تفتخر، ونورا يضيء دروب الفتى ويصرفه عن مهاوي الضرر. بني اتق الله لا تجتري عليه فتحيا رهين الخطر.
بني استمع للكلام العطر، وأنصت لسحر البيان النضر، وصايا تزيدك بين الورى سموا فتمسي بها تفتخر.